Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 10, na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 9 aya ya 14 hadi aya ya 19. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Marko. Yesu na Petro na Yakobo na Yohane walipowafikia wanafunzi, waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata walipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Na Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari pamoja Injili ya siku kama tulivyosikia katika somo, tukiongozwa na ujumbe usemao kuwa kwa Mungu hakuna lisilowezekana, usiogope. Wapendwa wana wa Mungu, kuna nyakati tunakumbana na matatizo mbalimbali katika maisha yetu. Matatizo hayo huweza kuwa magonjwa, kutengwa na jamii, familia au jumuiya, migogoro katika kazi na mengine mengi. Na tunakata tamaa kwa kuona kuwa hayawezekani. Leo Kristo anadhihirisha wazi kuwa kwake yote yanawezekana, haijalishi changamoto hizo ni kubwa kiasi gani au ni za muda gani. Tumesikia Yesu akimponya yule kijana mwenye pepo bubu na kiziwi, ambapo inasemekana kuwa ameanza kusumbuliwa na shida hiyo tangu akiwa mtoto. Hii huonesha namna ambayo yote yanawezekana kwa Mungu. Hata hivyo, mpendwa msikilizaji, tunapaswa kutambua kuwa mawazo yetu si mawazo yake, wala njia zetu si njia zake Mungu. Wakati mwingine tumekuwa tukikata tamaa baada ya kuona tumezunguka huku na kule kutafuta msaada wa changamoto zetu, lakini bila mafanikio. Pengine tumeweka matumaini yetu kwa wanadamu, tukitegemea miujiza kutoka kwao. Tukumbuke kuwa aliye mwezeshaji wa yote ni Mungu pekee.
Huyo ndiye tunayepaswa kumkimbilia na kumweleza shida zetu. Hata kama umezunguka kila kona ya dunia, umepita kwa kila daktari bingwa katika dunia hii, lakini bado hujapata nafuu, usikate tamaa. Bado Mungu anaweza kukuponya. Wanadamu kuna mambo watashindwa kufanya, kama tulivyosikia kuwa nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Jambo hili linawezekana kwa Mungu, hasa tukimwamini na kumtumainia. Wapendwa wana wa Mungu, hata hivyo mambo haya yanawezekana au yatawezekana kwa kuwa na imani thabiti. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Tumesikia Yesu akimwambia yule baba aliyemleta kijana anayesumbuliwa na pepo kuwa yote yanawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Katika kila jambo jema tunaloliomba kwa Mungu, basi tuombe kwa imani, kwani imani itatufanya tuwe jasiri, itatufanya tusiogope, itatufanya kuwa na msimamo na kutokukubali kuyumbishwa kama Wakristo, hasa Wakristo wa Katoliki tulio na utajiri wa kila aina ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na la kimisionari. Kwa imani yetu thabiti hatutaenda kwingine, hatutaenda duniani huko kutafuta au kufuata miujiza ambayo pengine ni ya kutengenezwa tu. Hatutaenda kununua maji au mafuta. Hatutaenda kwa waganga wa kienyeji ambao ni kinyume kabisa na mapenzi au mafundisho ya Kanisa Katoliki. Kupitia imani yetu hatutamkufuru Mungu kwa kusema kuwa inawezekana hawezi au inawezekana hayupo, kwani angekuwa na uwezo basi angetusaidia na kututoa katika mahangaiko haya. Badala yake tutakuwa wavumilivu wenye matumaini. Imani hutuondolea woga, wasiwasi na mashaka. Katika kila jambo tunalotaka kulifanya, lazima tuwe na hakika nalo kwamba linawezekana. Bila imani pengine tusingekuwa tunasoma au tusingeanza hii safari ya wito. Tusingepanda vyombo vya usafiri, tusingepanda mazao shambani. Lakini kwa upande wa Kristo hata tusingetimiza na kufuata mapenzi ya Mungu, kwani Ukristo wetu unajengwa katika imani. Kwa imani hiyo tunaweza na tunaishi tukiamini kuwa yupo Mungu anatusaidia na siku ya mwisho atatupokea katika uzima wa milele. Wapendwa taifa la Mungu, jambo lingine la kujifunza, tunaalikwa kuwa msaada kwa wengine, kwenda kujifunza mahangaiko yao na kushiriki kubeba mizigo yao. Mara ngapi tumekuwa msaada au sababu ya wengine kupona, au tunakuwa sababu ya wengine kuumia na kuteseka? Na kama tunawasaidia, je, tunatoa msaada wa aina gani? Ushauri gani tunaowapatia? Tunawapeleka wapi? Je, ni kwa waganga au kanisani? Na kama tunawapeleka kanisani, je, kanisa gani? Huko tunakoenda tunaenda kwa sababu kuna miujiza inatendeka au kwa sababu kwa utashi na akili yetu na imani yetu tunaamini kuwa ni sehemu sahihi pa kupatikana kwa suluhisho la matatizo yetu? Tunaalikwa kuwapeleka au kuwaonesha njia ya kupita ili kumfikia Yesu Kristo aliyekinga, mwenye uwezo wa kuponya na kutupa maisha mapya. Tumesikia mtu mmoja katika mkutano akijibu kuwa, "Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu." Je, wangapi wanaoteseka umewapeleka na kuwasaidia kumfikia Yesu? Wapendwa wana wa Mungu, hata hivyo, fundisho lingine la kujifunza katika somo la Injili hii, ili kutekeleza na kufanya kadiri anavyopenda Mungu, tunapaswa kuwa watu wa sala. Haijalishi una vipaji vya namna gani au una karama nyingi kiasi gani, hivyo vyote vitadhihirika na kuonekana kama utakuwa mtu wa sala. Sala hutufanya kuwa karibu na Mungu. Tunaongea na kuwasiliana na Mungu kwa njia ya sala na kuomba.
Kwa njia ya sala tunapata nguvu mpya. Usiridhike kwa cheo, kazi, umri, heshima au chochote ulicho nacho na kuona kuwa unaweza kufanya jambo lolote lile likawezekana. Tumesikia wanafunzi wakimwambia Yesu kuwa mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu anawajibu kuwa namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Kumbe hata katika utume wetu au katika kuwahudumia wahitaji tunapaswa kuwa watu wa sala, kuomba kwanza, tena kwa unyenyekevu kabla ya kufanya jambo lolote, hasa jambo jema. Kwa kumalizia, mpendwa msikilizaji, tunatambua kuwa huu ni mwaka wa Jubilei takatifu, mwaka wa matumaini kwetu sisi mahujaji. Je, unalo tumaini ndani ya moyo wako? Una matumaini katika kazi zako? Una matumaini katika safari yako? Una matumaini katika utume wako? Una matumaini katika masomo yako? Una matumaini katika changamoto unazopitia ikiwemo magonjwa, umaskini na nyingine nyingi? Kama una matumaini, mbona unaogopa? Mbona unakosa imani? Kwa nini unalia? Kwa nini una huzuni? Tumaini letu linapaswa liwake kama mwali wa moto. Tumaini letu linapaswa kuwa kwa Kristu pekee aliye chanzo cha uzima usio na mwisho. Ni huyu Kristo anayeponya magonjwa, anayefanya upya maisha yetu na kufanya yote yakawezekana. Lakini tumaini hilo ulilonalo mshirikishe mwingine, ili kwa pamoja tusonge mbele katika safari hii ya kutafuta utakatifu tukiwa kama mahujaji wa matumaini. Kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Tuombe neema na nguvu ya Roho Mtakatifu atusaidie na atuimarishe katika imani yetu. Licha ya changamoto ambazo tunaweza kukutana nazo, daima tubaki imara na thabiti katika imani yetu bila kuogopa wala kukata tamaa, tukiongozwa na matumaini, kwani sisi ni mahujaji katika matumaini. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Alex Cassian Augustino Lembele wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele.